Al-imanu, imani, yujibu lisahibihi, inamuwajibishia mtu mwenye imani al-iqdami, kusonga mbele. Yani mwenye imani, ukiwa na imani, imani itakuwajibisha na utakuwa na ulazima wa kusonga mbele, utakuwa ni mwenye kusonga mbele tu. Ala al-umuri al-haila, tena mtu atasonga mbele hata kwenye mambo yenye kutisha, yeye atakuwa haogopi, atasonga mbele. Allati la yakdimu alaiha, katika mambo ambayo hawezi kusonga mbele kwenye mambo hayo, juyushul idhami, hata jeshi kubwa hata la Kimarekani halisongi mbele, litarudi nyuma. Lakini mtu mwenye imani atasonga mbele pahala ambapo hata jeshi kubwa kweli kweli haliwezi kwenda, yeye anaweza kwenda kwa sababu ya imani. Na dhalika, yamekuwa hayo ya kuadhibiwa hivyo, bi anna Allaha, ni kwa sababu Allah lam yaku, hawi kabisa, mughayyira ni'mata, mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumi, aliyoineemesha kwa watu. Allah haondoi neema hata yughayyiru, mpaka watu wenyewe wabadilishe, ma kile ambacho bi anfusihim, kilichoko nafsini mwao. Wa anna Allaha, na hakika Allah samiun, ni msikivu, alimu, ni mjuzi. Dhalika, yamekuwa hayo ya kupewa mateso hayo na maadhabu hayo, bi anna Allah, hayajaja bure bure hayo, ni kwa sababu Allah lam yakun, hawi, hakuwa kabisa Allah mughayyiran, mwenye kubadilisha neema, neema an'amaha ala qaumi, aliyowaneemesha watu, hata yughayyiru, mpaka watu wenyewe wabadilishe, ma kile ambacho bi anfusihim, kilichomo nafsi mwao, kwamba walikuwa na imani, walikuwa wanamwamini Allah, wameondoa imani, hawamuamini tena, wanaingia kwenye maovu. Allah anabadilisha neema, analeta mateso. Wa anna Allaha, na hakika Allah samiun, ni msikivu, alimu, ni mjuzi. Dhalika aliqabi shadidi, adhabu hiyo kali, bisababi, imepatikana kwa sababu anna Allaha, ni kwamba Allah idha an'ama ala qaumi ni'matan, anaponeemesha kwa watu neema yoyote, min indihi, itokayo kwake, lam yanzaaha, haiondoshi neema hiyo, minhum, kwa watu hao, hata yughayyiru anfusahum, mpaka wazibadilishe wao nafsi zao kutoka kwenye uzuri wende kwenye ubaya, min haliha tayyibu, wazibadilishe kutoka kwenye hali yake nzuri, min alimani, kutoka kwenye imani, walistiqama, na kwenye msimamo mzuri, wa shukuri ni'ami, na kwenye kuishukuru neema, ila hali sayia, wakaenda katika hali mbaya, min alkufri billahi, za kumkufuru Allah, wa maasiyati, na kumuasi, wa kufrani ni'amihi, na kukataa na kukufuru neema zake. Wa anna Allaha sami'un li aqwali ibadihi, na Allah ni msikivu mwenye kusikia kauli za waja wake, alimun bi af'alihim, ni mjuzi ajua matendo yao wafanyayo, la yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah, minha, katika matendo yao, shay'un, chochote. Kadabi ali Firauna, ni sawasawa na vitendo vile vile vya kina watu wa Firauna, walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao. Walifanyaje? Kadhabu biayati rabbihim, walikadhibisha aya za Mola wao, fa ahlaknahum, tukawaangamiza, bidhunubi, bau sababia, kwa sababu ya makosa yao. Wa aghraqna ala firauna, tukawagharikisha tukawazamisha watu wa Firauna. Wa kullun, wote Firauna na hao waliopita nyuma, kanu dhalimin, walikuwa ni madhalimu. Ndio maana kadabi ali Firauna ni kama vitendo vya watu wa Firauna vile vile ndio wafanya hawa. Walladhina min qablihim, na vitendo vya wale waliopita kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, walikadhibisha aya za Mola wao. Faahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kwa makosa yao. Wa aghraqna ala firauna, tukawagharakisha watu wa Firauna. Wa kullun, na wote hao, kanu dhalimin, walikuwa ni madhalimu. Sha'na haulai alkafirina, mambo ya makafiri hawa, kashani ghairihim, ni kama mambo ya wale wenzi wao.
Mimman kafara billahi, miongoni mwa waliomkufuru Allah, mithlu ali Firauna, mfano watu wa Firauna, wal umamil mukadhiba, na nyumati zilizokadhibisha, min qablihim, katika waliopita kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, walikadhibisha aya za Mola wao. Faahlakahumullahu bisababi martakabuhu, akawaangamiza Allah kwa sababu ya yale waliyoyafanya, min almaasi, katika maasi. Wa ahlaka Allahu ala firauna, aliwaangamiza Allah watu wa Firauna, bilgharqi fil bahri, kwa kuwagharikisha baharini Red Sea pale. Wa kullan, na wote hao, min ali Firauna, kuanzia watu wa Firauna, wal umami min qablihim, na zile nyumati zilizopita kabla yao, kanu dhalimina, wote walikuwa ni madhalimu, bisababi kufrihim billahi, kwa sababu ya kumkufuru kwao Allah, wa shirkihim bihi, na shirki zao kumshirikisha Allah huyo. Fastaujabu bidhalika, basi ikawajibisha mambo hayo iqabahu subhanahu, ikasababisha kupatikana adhabu yake aliyetakasika. Faaukaahu alaihim, Allah akawaadhibu kwa adhabu hiyo.